Ukitazama leo tabia zako zikoje kuhusiana na fedha, au ukitazama watu wanaokuzunguka, marafiki, ndugu na watu wengine unaowafahamu kuhusiana na tabia zao za kifedha, uchunguzi unasema kwamba wazazi wao au watu waliowalea wanachangia kwa karibu sana juu ya wao kuwa na tabia kama hizo kifedha. Sijui kama umenielewa vizuri. Hii inamaanisha kwamba wewe kama ni mzazi sasa hivi, basi tabia za baadaye za watoto wako kuhusu fedha watakapokuwa watu wazima zitachangiwa sana na namna ambavyo umekuwa na kuandaa leo hii kuhusu fedha. Swali ni, je, wewe binafsi kama mzazi una elimu kiasi gani kuhusu fedha kiasi kwamba utakuwa umewa impact au utakuwa umewaandaa vya kutosha wanao ili waweze kusurvive, waweze kwenda sawa na dunia hii ambayo watu wengi sana wanapata tabu kila linapokuja jambo la fedha, kwa sababu inaonekana fedha ndio kitu pekee ambacho watu hawawezi kucontrol kwa urahisi. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Karibu sana kwa wageni, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, bell notification, ili uweze kuona video zetu pale tu zinapokuwa zinaingia hewani zikiwa tayari. Karibu sana. Leo hii nataka niongelee jinsi ya kuwajengea watoto msingi mzuri wa kifedha. Kwenye kuwajengea watoto msingi mzuri wa kifedha, kuna changamoto moja kubwa sana ambayo wazazi wengi bado hatuioni. Changamoto hiyo ni kwamba wazazi wanahusika kwa karibu sana kuhusu tabia za kifedha ambazo watoto wanakuwa nazo wanapokuwa watu wazima. Iwapo matumizi yetu sisi sio ya mpangilio na kila wakati tuna changamoto za kifedha, basi hili litawaingia kwenye akili zao na watachukulia kuwa huo ndio utaratibu wa maisha kuhusiana na fedha. Jambo kubwa la kushangaza ni kwamba wazazi wanapokazana na kuweza kufikia uhuru wa kifedha, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa watoto wao kuharibika. Wazazi mara nyingi huchelewa kuwajengea watoto wao misingi ya kifedha na hivyo wanakuwa wakiwa hawaelewi hasa kuhusu fedha. Pale wazazi wanapoona inafaa kuwafundisha watoto kuhusu fedha, labda baada ya kumaliza masomo, watoto hao wanakuwa tayari wameshajijengea misingi ambayo sio mizuri kuhusu fedha, na hilo hufanya kujenga misingi mipya kuwa kazi ngumu sana. Sasa kupitia somo hili tunakwenda kujifunza kuhusu kuwajengea watoto misingi mizuri ya kifedha pamoja na kujua umri sahihi wa kuanza zoezi hilo. Karibu tujifunze ili tuweze kuandaa watoto wetu kuwa na maisha bora zaidi ya kifedha. Sasa kwanza tuangalie nini umuhimu wa kuwajengea watoto msingi wa kifedha. Hii ni dhana iliyopo kwenye jamii nyingi ya kwamba watoto wengi wa matajiri huwa wanaharibika. Hili limekuwa linaonekana wazi kutokana na aina ya malezi ambayo watoto wamekuwa wanayapata. Wanakuwa wameishi maisha ya kupata kila wanachokitaka na kuchukulia maisha ndivyo yanavyoenda duniani. Pale wazazi wao wanapokuwa na uwezo mkubwa, hawasumbui akili zao kila linapokuja swala la fedha, na wazazi wengi hufurahia hilo, wakiona wanawapa watoto wao kila wanachotaka na hivyo maisha yao yatakuwa mazuri. Changamoto hutokea pale uwezo wa mzazi unaposhuka au mzazi anapofariki. Watoto wanakuwa hawajui chochote kuhusu fedha, hivyo hata kama watarithi mali hawawezi kudumu nazo. Hapa ndipo utasikia ule usemi kwamba mtu anakufa na mali zake. Ni muhimu sana kuwajengea watoto misingi mizuri ya kifedha kwa sababu moja, inawaandaa watoto kwa maisha ya baadaye. Hata kama watoto watarithi mali, bado wao pia wanapaswa kuzalisha zaidi ili kuweza kufikia uhuru wa kifedha. Hata kama wataachiwa urithi mkubwa kiasi gani, bila msingi mzuri au sahihi ya kifedha, wataishia kupoteza fedha zote walizoachiwa. Mbili, inawapa watoto uhalisia wa dunia. Dunia ina changamoto na haichagui nani anakutana nazo. Mara nyingi watoto wanaolelewa kwenye familia zenye uwezo mkubwa huja kujifunza hilo kwa njia ngumu sana. Wanakuwa wamezoea kupata kila wanachokitaka, hivyo wanakuwa na mtazamo kwamba wao wanastahili kila wanachokitaka. Hili huja kuwa gharimu sana pale wanapoanza maisha yao au kazi au biashara, wanakutana na uhalisia wa dunia ambao ni mgumu. Tatu, inawawezesha watoto kuendeleza utajiri wa familia. Moja ya faida ya wewe kufikia utajiri na uhuru wa kifedha ni kufungua milango zaidi kwa vizazi vijavyo. Haina maana wewe kukazana na kufikia uhuru wa kifedha alafu mwanao au mjukuu wako anakuja kuwa maskini. Ikitokea hivyo, maana yake kuna mahali elimu hii muhimu imepotea. Kwa kuwajengea watoto misingi mizuri ya kifedha, inawasaidia wao na watoto wao pia. Nne, hakuna sehemu nyingine watoto wanaweza kupata elimu hiyo. Elimu yote ya darasani, kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo, haiweki msisitizo katika mambo ya fedha binafsi. Mtoto atafundishwa mambo yote magumu kabisa, lakini misingi ya kifedha binafsi hatafundishwa. Hivyo hili ni jukumu lako wewe kama mzazi kumsaidia mtoto kuweza kusimama vizuri kwenye dunia hii yenye changamoto za kutosha. Tano, inamfanya mtoto kujua vipaji vyake na kuweza kufikia uwezo uliopo ndani yake.
Watoto wengi wamekuwa wanakosa fursa hiyo kwa kulelewa maisha ambayo hayana kujisumbua hata kidogo. Kwa njia hiyo, uwezo wao wa kufikiri kwa kina na hata kujua vipaji vyao au kufikia uwezo wao mkubwa unapungua kabisa. Mtu anapopitia changamoto mbalimbali au anapokutana na majukumu, anaitumia akili yake vizuri na hivyo inamfunulia mengi zaidi yaliyo ndani yake. Sita, inawachukua muda mfupi kufikia uhuru wa kifedha ukilinganisha na muda uliochukua wewe mzazi. Kwa sababu mtoto anaanza mapema, basi anatumia vizuri zaidi fursa ya compound interest katika kujijengea utajiri. Hii inakuwa na manufaa makubwa zaidi kwake. Naam, kwa leo naomba tuishie hapa. Nitakapoendelea wakati mwingine, nitaanza na umri sahihi wa kuanza kuwajengea watoto misingi ya kifedha. Naamini hii ni eneo maalum kabisa kwa kila mzazi kufuatilia kwa makini. Lakini elimu hii yote, ikiwa unahitaji kupata haya na zaidi mengi mengi kuhusiana na misingi ya kifedha kwako mwenyewe binafsi au na kwa mwanao, kwa watu wanaokuzunguka na kizazi chako, tafadhali usikose kununua kitabu cha elimu ya msingi ya fedha, yani Basic Financial Education. Kinaongelea maarifa sahihi ya kifedha yatakayokufikisha kwenye utajiri na uhuru wa kifedha. Kitabu kilichoandikwa na Dr. Makirita Amani. Bahati nzuri ni kwamba kitabu hiki kinasambazwa au kinauzwa hapa hapa Success Path Network. Unachotakiwa kufanya ni kuandika neno kitabu, acha nafasi, andika sehemu ulipo, yani kama upo Shinyanga andika kitabu, acha nafasi, andika Shinyanga, alafu tuma ujumbe huo kwenda namba 0759 19 10 76.